Nakuomba uketi katika kiti chako cha muujiza na Mungu aseme na wewe. Nichukue nafasi kwa mapenzi na ratiba ya Mungu kumshukuru Mungu sana kwa tarehe na kalenda na wema na fadhili zake na pendo la kimungu ameruhusu niwepo hapa leo. Nimepita milima na mabonde, sipo hapa kwa bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa kwa bahati mbaya. Mungu alijua utapita madhehebu, utapita mahali popote, siku moja utaangukia hapa. Kwa hiyo kubali kwamba Mungu amekuleta mwenyewe. Amen. Na akikuleta Mungu anakusudi. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 116, anasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa isikiliza sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake, na mimi nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niliona tabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Yupo Mungu aliyetega sikio lake anakusikiliza. Amen. Acha wanadamu wasikusikilize, Bwana anakusikiliza. Na mtu anayekusikiliza maana yake una neno la kusema. Hata mahakamani usipojitetea unafungwa zaidi. Amen. Ndio maana kwa Nabii Mika sura ile ya 7 mstari wa 6 anasema simama jitetee mbele ya milima na milima isikie hiyo sauti yako. Hapa ndio mahali pa kujitetea. Amen. Kama iko roho ya mauti unajitetea hapa. Roho ya umaskini unajitetea hapa. Hapa umepewa nafasi ya kujitetea, usinyamaze. Amen. Ukinyamaza umekubaliana na hiyo hali ulionayo. Mahakamani ukinyamaza umekubaliana na hukumu yoyote ile atakayosema hakimu. We nyamaza, shangaa watu, tafsiri yake umekubaliana na hiyo hali ulionayo. Amen. Kuna watu wazungumzi ibadani, tangu anaingia apigi makofi, apigi vigelegele, hafanyi chochote, amenyamaza kimya, uso wa limao, sio apple face. Tunahitaji apple face. Mwangalie jirani yako, ana uso wa limao au apple? Tunahitaji apple face. Amen. Mwambie apple face. Hallelujah. Tumemuona hapa Bishop Apple Face. Hallelujah. Hatuhitaji sura ya limao, toka katika jina la Yesu. Hiyo sio sura yako, umevalishwa maski. Tunakuvua hiyo maski kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Anasema Suleiman katika Mithali sura ya 16 mstari wa 4, anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya lipo kusudi la Mungu. Hata kama upo katikati ya watu wanaokusema vibaya, lipo kusudi la Bwana katika jina la Yesu. Hallelujah. Lakini pia ninamshukuru mke wangu Dr. Rose. Amen. Dr. Rose, nimeoa mke, umemwona alivyo, mke wa raha kumtambulisha, au sio? Unaoa mke, hii ni Prado, hii sio Kirikuu. Amen. Yes. Lazima nimtaje kwa mbwembwe Dr. Rose. Huyu ni mke wangu, sio mwenzangu. Mwenzio naimba naye kwaya, huyu ni mke wangu. Amen. Utasikia mtu anatambulisha mke wake eti huyu mwenzangu, mwenzio unaimba naye kwaya, toka. Huyu, this is my wife. Huyu ni mke wangu. Amen. Dr. Rose. Nimshukuru nabii na mtume, ndugu yangu, rafiki yangu. Nilimfuatilia kwenye mtandao nikampenda sana. Amen. Na mambo mawili ya kumpenda. Heri wenye moyo, moyo safi humo hapa. Na kuna mimi niko kanisani tangu mtoto, nimechukuliwa na mchungaji tangu mdogo sana. Kwa hiyo najua, nafuatilia kwenye mtandao, najua huyu ana moyo safi. Na kuna kijana ameshuhudia hapa, amefiwa, ameungwa mkono kusonga mbele nyumbani. Amen. Lakini nikamuona mahali fulani kwenye mambo yetu, nikakutana na mke wake. Huyu askofu alitosha, alipohubiri yeye ilitosha. Mimi nikasema inatosha, injili hii inatosha. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kama tulikutana wakati anatamka habari ya Roho Mtakatifu, hajaniambia nabii na mtume, lakini anahubiri hapa ujasiri na nguvu ya Roho Mtakatifu kama tulikutana kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Nikasema hii ni injili ya kweli, imepigwa muhuri na mashahidi wawili watatu, injili ya kweli. Haleluya. Niwashukuru sana na wachungaji wote na mitume na manabii Na wazee wa kanisa na waimbaji kwaya. Nimeona hapa kwaya inaimba, watu wameketi, nikashangaa. Hizi zamani tulikuwa watu wa dansi, likipigwa dansi tunakaa milangoni, tunanyanyua chuma mchikichini, bodybuilding and weightlifting Ilala. Mfupi kama tairi ya gari na nguvu kama Farujon. Mimi nilikuwa navuta magari kwa meno, navuta magari nafunga kwenye nywele na marehemu Pa Bernardo Tai Kichaa, Chris Igo. Mfupi lakini ana nguvu, sio mchezo, gari napita kifuani, ndio michezo yetu. Sisi msondo afya ndio kwetu getini hapo. Uingii unapigwa hapa kati unalala ukileta fujo. Nilipomuona huyu kwenye mazoezi nikamtukuza Mungu, bonge la mtu. Huyu ni mdogo wangu, huyu ni mpendwa wangu, na nimemwambia ukisimama madhabahuni niwaambie watu wa Mungu, afya ya mwili ni muhimu, mazoezi. Watu wana vitambi utafikiri mashindano, utadedi mapema. Amen. Amen. Hakuna mashindano ya vitambi. Zungumza bila ya hofu kwamba tunahitaji kujenga hali ya ndani ya roho na miili yetu kwa mazoezi. Mimi unaniona na miaka 65 naruka kichulachula, napiga panchi, au niwezi. Niko fiti, sio mchezo. Kichulachula mimi naruka hapa kama kawaida. Hapa. Miaka 65 imegonga ta, lakini bado nipo handsome babu. Amen. Usiweke mwili fanya tizi. Mungu akubariki sana. Na hiyo kwenye madhabahu yako iseme kwenye YouTube, watu waangalie. Wachungaji wengi tunaondoka mapema, tunakula, hakuna zoezi. Hakuna zoezi. Amen. Hapa mwaka wa 65 unanionaje? Sasa kumbe vipi? Amen. Bwana asifiwe. Lakini pia nimkaribishe Dr. Rose aseme kidogo, baadaye tutaendelea. Mimi ni mchungaji, nilistaafu mwenyewe kwenye makanisa hayo. Nilikuwa na watu kama 2000 pale Wazo Hill. Na sadaka yetu milioni 15 mpaka 20. Nikaandika barua ya kuacha nifanye huduma ambazo Mungu ameniita nazo, naona amani. Sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Inashughulika na watu walioathirika na dawa za kulevya. Inashughulika na wenye changamoto ya afya ya akili. Inashughulika na panya road hawa wanatulia kwangu. Inashughulika na watoto wanaotelekezwa, Real Life Ministry. Ni mlezi wa taasisi 18 Tanzania. Lakini balozi wa Umoja International Bible College, Dallas, Texas, America. Lakini balozi wa Mahali Sokoni Spring Pray, washa hisia zako. Ukiwa na content yoyote unaleta kwetu, wanakuuzia uhitaji viewers na kupeleka, wanakuuzia content yako, mahubiri, uimbaji, kila kitu, unasonga mbele, maana kipawa ni cha Bwana. Amen. Mtu mwenye kipawa ni kama kito cha thamani. Kama ukijui kipawa chako, tulia tukuelekeze, usonge mbele katika maisha. Amen. Hakuna, mimi ninapokea dawa za kulevya kila siku na ninajenga sober house Kibaha. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kama kwa sauti yake mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji kwenye Kutoka 17 mstari wa 2. Kama kwa sauti ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua kwenye Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kama kwa sauti yake maiti ya Lazaro ilisikia akatoka kaburini kwenye Yohana 11:41. Hakuna ambacho hakitasikia sauti ya Mungu. Kama kwa sauti yake jangwa lilifanyika ziwa la maji kwenye Zaburi ya 114 mstari wa 8. Kila kitu kitasikia sauti ya Mungu. Hakuna kansa wala kisukari. Hakuna pressure wala dawa za kulevya. Hakuna ulevi. Tutasimama tutasema maiti itasikia katika jina la Yesu. Kwake hakuna kisichowezekana. Amen. Kwa hiyo vijana wa dawa za kulevya kwangu wanapona, na wengine nilikuwa naishi nao nyumbani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Usimkatie tamaa mwanadamu. Amen. Ngoja nimkaribishe Dr. Rose.
Asante. Rich. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Zaburi ya 33 kuanzia mstari wa 13 mpaka 22 pale utamwona Mungu anavyoshughulika na sisi, kwamba toka mbinguni Mungu huwachungulia wanadamu, huangalia kazi zao pia za mikono yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunapotembea, tulipo hapa, popote tunapokuwa, Mungu anatuchungulia, anatuona. Kwa hiyo usije ukajisahau, Mungu anatuona. Haleluya. Amen.
Haleluya. Basi rudi mbele. Hiyo ndio sauti ya mwanamke. Mwanamke azungumzi kama mgambo. Amen. Haleluya. Mkaribishe jirani yako, mwambie hongera kwa kuja ibadani. Na mimi nikupongeze mtume na nabii kunikaribisha kwenye madhabahu yako. Umenipa heshima ya pekee. Mimi ni nani? Kwenye madhabahu hii nimekaribishwa. Kumkaribisha mtu kwenye madhabahu sio jambo rahisi. Amen. Anaweza akaleta moto mgeni, akaleta miungu migeni, sio rahisi hizi madhabahu. Ukiona Mungu amekupa nafasi, unamtukuza Mungu.
Amina.
Asante askofu, asante mtume na nabii kwa kunikaribisha mahali hapa. Mungu awabariki, na mimi nawatakia amani ya Mungu na furaha ya Mungu. Kunjua uso wako, madhabahu hii ina kitu katika jina la Yesu.
Amen.
Niwapongeze kwa ajili ya ofisi mnazojenga, kila kitu mnachojenga. Kuanzisha kanisa sio mchezo. Hakuna kazi ngumu duniani kama kuanzisha kanisa. Vita yake ni kubwa mno. Mtu yoyote hata anaanzisha ibada sebleni kwake, vita itaambatana na yeye. Anayemtoa mtu wa imani nyingine kumleta kwenye imani hii, vita yake haishi. Anahitajika kuwa na maombi ya kung'ang'ania, ya kustawi. Maana watu wengine sio kwamba wana roho ya kukataliwa, ila wana roho ya kutostawi. Vitu vyao havina uendelevu. Furaha asubuhi, jioni amekasirika, amepona asubuhi, jioni mgonjwa, akianza biashara inakufa. Roho ya kutostawi hiyo inang'ang'ania kama kupe, roho ya familia kutostawi. Unahitaji kung'ang'ana kwenye maombi bila kunyamaza.
Amina.
Yale maombi aliyotamka hapa baba nabii na mtume kwamba mnahitaji kuja kwenye maombi ya milango inafunguka kwenye maombi. Maana Bwana anaangalia mzigo, na wanaokuja kwenye maombi ni watu wachache.
Amina. Yes.
Bwana hatazami maneno mengi, anautazama mzigo uliomo moyoni kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wenye mzigo utawaona hata kama wakiwa 10 wanang'ang'ana tu.
Kabisa.
Hatuhitaji idadi kubwa ya watu, tunahitaji watu wenye mzigo moyoni. Maombi ni mzigo. Ndio maana ukisoma kwenye ile Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42, anasema hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Ndio.
36 anasema na Yesu aliposikia neno lile neno akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. 37 wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yohana na Yakobo. 38 akabeba watu wenye mzigo, Petro, Yohana na Yakobo, watatu tu, ili afanye kazi kubwa ya ufufuo katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hatuhitaji kundi kubwa la watu wenye vineno tu, tunahitaji watu wenye mzigo katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amina.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amina.
38 anasema akafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi akaona ghasia ya watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. 39 akamwambia, mbona mfanya ghasia na kulia, kijana hakufa bali amelala. 40a wakamcheka sana. 40b alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye kijana na mamaye na wale walikuwa pamoja naye, akaingia ndani alikuwa yule kijana, akamshika mkono akamwambia talita kumi, tafsiri yake msichana kuambia inuka. Alimbeba baba na mama wenye mzigo. Beba mumeo hata kama haji kanisani kwa jina la Yesu. Beba mkeo hata kama haji kanisani na watoto wako. Beba kwa mzigo, njoo nao kwenye maombi kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Hata kama hawaji kanisani, wabebe kwa mzigo wa maombi.
Ndio. Amina.
Amen.
Amen.
Hapa ndio penye majibu.
Kabisa.
Dunia walioolewa wana maswali, wasiolewa wana maswali.
Kabisa.
Wenye kazi wana maswali, wasiokuwa na kazi wana maswali.
Kabisa.
Wenye watoto wana maswali, wasiokuwa na watoto wana maswali.
Kabisa.
Wenye nyumba za kupanga wana maswali, wenye walizojenga nyumba zao wana maswali.
Kabisa.
Wasiokuwa na magari wana maswali, wenye magari wana maswali.
Ndio.
Majibu yanapatikana kwa Mungu peke yake katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema kwenye Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengemeza toka Sayuni.
Ndio.
Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadiri haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa ndio penye majibu.
Amen.
Hapa ndio mahali pa kufutwa machozi.
Kabisa.
Anaandika kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umekuwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Huyo amenielewa. Nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure. Bwana akupe chemchemu katika jina la Yesu. Haleluya! Na ndio maana kanisani ni mahali pa furaha. Maeneo mawili ya furaha, nyumbani na kanisani. Ukiona kanisani umekaa na uso wa limao, umeisha. Amen. Haleluya. Maana Biblia inaniambia kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 13, moyo wenye furaha huchangamsha uso. Paka lipstiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Amen. Wengine sio wabaya, moyo umegoma tu. Kunjua moyo wako wewe. Amen. Wewe sio mbaya, moyo wako umekataa. Anaandika Mithali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa njema. Nabii na mtume wengine hawaumwi, moyo umegoma. Kila mtu akimwona anamuuliza unaumwa? Wala siumwi. Unaumwa? Moyo umekataa. Amen. Kunjua uso wako uolewe. Umekunja uso. Nani anaoa kisilani? Toka. Amen. Mungu akubariki. Haleluya. Upo saa zote unatisha watu, niko serious, unajiumiza mwenyewe. Unamtisha nani na serious? Toka! Hapa ni mahali pa furaha. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, katika jina la Yesu. Haleluya. Daudi aliyekuwa tajiri, katika Zaburi ya 51 mstari wa 12 anasema, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza toka Sayuni. Umeolewa una furaha, umeoa una furaha. Unalilia bafuni, mwanamke huyo mimi. Ukitoka macho mekundu sabuni, umetoka kulia, toka. Bwana akurudishie furaha ya ndoa yako, arudishe furaha ya watoto wako, arudishe furaha ya kazi yako. Unaenda kazini kama mbuzi anapelekwa machinjioni, toka kwa jina la Yesu. Amen. Unaimba kwaya kama umelamba limao, toka. Amen. Haleluya. Bwana akurudishie furaha. Suleimani anasema kwenye Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, anasema kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana neno lolote lililojema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Una furaha, unasali hapa, una furaha, sio ananionaje? Toka. Wakuone vipi? Safari ya mbinguni ya mtu huyu mmoja. Kasome Rumi 8:16 mstari wa 15 anasema hatupokea roho ya utumwa iletao woga, tumepokea roho ya wana ambao kwa hiyo twalia Aba. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu. Mimi ndio najua hapa parapanda ikilia naenda unazuga. Ndio najua. Hata uimbe hapa haleluya tutaimba mbele za Bwana, unajua ikilia siendi nazuga. Amen. Bwana akupe furaha. Ngoja nisome neno kidogo ambalo nabii na mtume amenipa neno hili. Amen. Twende Kutoka sura ile ya 10, nisomee mpendwa hapa. Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9.
Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9.
Yes.
Amen. Biblia inasema
Ndio.
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Amen. Yes. Amen. Aha. Farao, ngoja ngoja, Farao anasemaje?
Lakini nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Nendeni kama na pale herufi kubwa ujue pameandikwa Bwana Mungu wenu, maana yake anamjua.
Kabisa.
Hii, hakuna ambaye atamjua Mungu. Acha walete mbwembwe tu kwenye familia huko. Acha wakuseme vibaya kama Farao.
Ndiyo.
Hey, kinywa chake kilimtamka Mungu wetu, kila mtu atanyamaza.
Amina.
Tutanyamaza kama alivyosema askofu.
Watakudharau, siku moja atakuita ufungue kikao kwa maombi.
Amina.
Ndipo utawapiga fire. Amen.
Amina.
Mtu mmoja alinidharau sana, baadaye mapepo akaingia. Nilifanya tamasha la walemavu Chalinze. Akanitafuta mwenyewe, na mimi nilipoenda nilitamba sana mpaka kwanza nipate chai ya maziwa. Yaani sisi Mungu ana nguvu, ujue sisi wanyonge wenyewe tu. Yaani mtu anayetudhalilisha atanyamaza tu. Amen. Lazima amtaje Mungu wetu siku moja. Haleluya. Acha hofu, acha wasiwasi. Na mimi nilitamba siku ile, wewe. Nilisema kwanza nitengenezee chai, sijanywa chai. Halafu nikamtisha, nikasema mapepo yakitoka kwa mtoto yatakuja kwako. Alisimama anatetemeka, wewe mwenye aliomba ujue. Amen. Haleluya. Wakati bishop anahubiri hapa nikasema yale yale, acha wakudharau, wewe ng'ang'ana na Mungu wako. Unamjua nani unayemtumikia katika jina la Yesu. Siku moja watamtambua Mungu wako. Amen. Wenyewe wataitambua madhabahu hii katika jina la Yesu. Usikae kama kwenye ngalawa, kama upo au haupo. Kwenye ngalawa unakaa namna hii. Haijulikani kama umekaa umesimama. Toka. Kaa, jiachie kwenye kiti kama mheshimiwa. Amen. Usikae kama kwenye ngalawa. Usafiri wa ngalawa haijulikani kama umekaa au umesimama. Maana unajiandaa kuruka wakati wote, ngalawa itapinduka, umeruka tayari wakati wote ule. Amen. Haleluya. Twende.
Nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Yes.
Lakini ni kina nani watakao kwenda?
Ehe, anawaonea huruma eti. Hey, watakuhurumia wenyewe. Waliofanya ukatili watakuhurumia.
Amina.
Twende 19.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu.
Yesu, usinyamaze. Hatutanyamaza mbele ya Farao katika jina la Yesu.
Amen.
Hatutanyamaza. Kuna watu wanataka wakunyamazishe. Kuna vitu vinataka vikunyamazishe usifanye maombi tena. Kuna mambo yanataka kunyamazishe usije tena kwenye ibada. Hakuna atakayetunyamazisha. Tutasema mbele ya Farao, mbele ya magonjwa. Wachawi hawatatunyamazisha katika jina la Yesu. Hakuna atakayefanya tunyamaze. Tutamjibu kila mmoja kwa nafasi ambayo Mungu atatupa kwa jina la Yesu. Usinyamaze, pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Magonjwa hayatakunyamazisha katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi ndio profesa wa kuumwa. Muulize mke wangu daktari wa wanadamu. Mimi nimeumwa magonjwa yote. Nilikuwa naumwa moyo unapiga pa pa alafu unasimama. Nilinyanyua machuma yale niko mdogo. Moyo unapiga na ulipanuka alafu unasimama. Naenda kutalii mbinguni narudi. Amen. Yule pale mke wangu yule daktari. Asilimia 50 ya moyo wangu ulikuwa haufanyi kazi. Tangu 1998 nililala ubavu mmoja. Juzi Mungu akaninua 2023. 1998 nalala ubavu mmoja tu wa kushoto. Hata usingizini nikigeuka hivi napata tetemeko. Mnyanyua chuma, mcheza box na pakati, jab, siwezi chochote. Ila nikipanda madhabahuni nimepona. Nikiteremka mgonjwa. Shetani anataka kuninyamazisha. Hakuna ambacho kitatunyamazisha. Hatutanyamaza kwenye maombi. Amen. Twende.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, na tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Yes. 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 Yes, wote hao watakuja hao. Ye, wote. Amen. Haleluya.
Amen.
Wewe umenitafutia somo ambalo la kuanza na mwaka. Ile Zaburi ya 65 mstari wa 11 anasema akauvika mwaka taji na mapito yake. Yaani hatua. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Mithali 16 mstari wa 9. Amen. Zaburi ya 37 mstari wa 23. Zaburi ya 59 mstari wa 8. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Mapito ya mwaka 2026 tunaanza na Bwana. Tunatembea na Mungu. Mapito yanadondosha unono. Tunakataa unyonge. Amen. Tunavalishwa taji katika jina la Yesu. Bwana anairudisha heshima. Haleluya. Taji ni alama ya heshima.
Mungu akurudishie heshima yako mpendwa. Pokea heshima yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa hapa tunazungumza kisa cha wana wa Israeli ambao walikaa utumwani miaka 430. Haijalishi muda gani upo. Mimi niliumwa tangu 1998, nilianguka. Moyo ukawa unasimama. Hapo nina figo zinafeli. Hapo na kisukari. Hapo nina koo limekufa. Profesa ENT akaniambia usipaze sauti tena. Inabidi uongee taratibu. Nalazwa hospitali kila mwezi drip kwinini 9 kila mwezi. Mwisho nikawa kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wagonjwa. Wakaniambia mwenzio akiamka mpe dawa. Nikasema ndio kazi yangu hiyo. Yaani akiamka mgonjwa mpe dawa. Nikasema naomba discharge. Mimi siwezi kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wagonjwa. Siwezi kukabidhiwa dawa na manesi, sijui dawa hata moja. Wananiona sana fanana na wodi. Toka. Nikarudi nyumbani, mke wangu akanichoma kwinini 2, naenda kazini, 2 naenda kazini. Siku moja nikakataa. Amen. Nikasema no, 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 sitaki tena. Siwezi kuwa na, nimekunywa mpaka mbegu za mapapai. Kila kitu nilikula. Yupo Mungu anayejua majira na wakati. Ahadi zake ni amini na kweli. Amen. Mimi nitamtumikia Mungu mpaka naingia kaburini kwa jina la Yesu. Ndugu zangu watano wote wamekufa nikiwaona miaka 50, roho ya kutostawi. Mimi wote nimewazika mwenyewe watano. Mimi ndio wa mwisho kuzaliwa. Na mtu alinipa mstari. Wewe hapa kanisani ukitamkiwa neno tembea nalo. Mimi nikwambie watu wanafanya kama kawaida ujue. Wanakuja kama kwenye wanaangalia movie au mpira. No, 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 no. Hapa kuna kitu kingine, hii ni safari nyingine hii. Yesu aliingia safari nyingine ya kwenda Yerusalemu. Hii ni safari ya Mungu, anaandika Ayubu 23:10. Anasema lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Mimi nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite. Bishop huyu na nabii anapochimba ananipeleka mbali sana. Huyu ananibariki mno mimi. Mimi nimechimba dhahabu Chunya. Nimesekesa kwenye vimbotela. Amen. Sasa maini, makongorosi, matundasi, maoga, maperekrosi, godima, nimechekecha dhahabu. Amen. Nimechimba Tanzanite Mererani, Arusha. Mimi nachonga vinyago, nilikuwa nauza Nairobi na Arusha. Nimewachora watu wengi, ukija hapa nitakuchora siku moja. Nachora picha sio za kawaida. Nauza mpaka milioni 15, 16, 12. Sanamu inachora. Amen. Safari hii ni ya Mungu mpendwa. Ayubu anasema lakini yeye aijua njia niendeayo. Mungu alikuleta hapa alijua. Na akisha nijaribu, changamoto za maisha zipo. Kama hutaki changamoto nenda makaburini, hakuna tozo wala bando. Ukiwa duniani changamoto ni lazima. Amen. Unahitaji watu walikuwa wanahubiri, huyu askofu alikuwa ananifurahisha sana. Hitaji watu wa kusonga mbele. Amen. Hatuhitaji watu legelege wanaolialia, wanaokata tamaa, hatuwahitaji hao. Sogeza nyuma, tunasonga mbele na watu wenye mzigo. Haleluya. Corona mimi ilinipata. Nilienda kumkumbatia mtu asema ana kisukari na kansa, kumbe ana corona. Nyuki hakumbatiwi. Chupu chupu nife. Yule pale mke wangu, chupu chupu nife. Ule ugonjwa wa loba ule wa kuvaa kofia mdomoni. Kwa mara ya kwanza midomo ilivaa kofia. Wewe acha jeuri, acha jeuri wewe, una kitu wewe. Amen, acha jeuri. Wewe una kitu. Kwa mara ya kwanza midomo ilivaa kofia. Mlivaa mjavaa? Hata unamdai unamsahau. Mwanadamu anatambulika kwa mdomo na pua. Akiziba hapo umjui. Amen. Wewe unahitaji jeuri wewe. Hey. Ndio wale watu wa Gongo la Mboto mabomu yalipoanza pa, wakasema basti hiyo, basti. Bomu la pili pa. Hiyo leo magari yanapata basti kweli. La tatu wakaona moto juu. Wenyewe wakapiga magoti barabarani, nisamee. Ule Mwajuma nimemchukua mimi. Wewe! Wewe Mungu akitaka ubadilike unabadilika mwenyewe. Wala hatumii nguvu. Akibana hewa hapo mwenyewe. Mwanadamu mjeuri wa kuamka mbani pua yake. Hatamka mwenyewe. Mimi corona nimepona. Mwezi mmoja kitandani kilo 5 zimeisha. Sikwenda jimu wala wapi, corona imenifuta kilo 5. Nipo. Kilo 5 zimeisha na corona iliponigusa mimi ndio mwisho wake. Zile barakoa sijui ametengeneza Brazil, watajua wenyewe ambao walitengeneza nyingi.
Kama walitengeneza blazia wamepeleka wapi, watajua wenyewe. Iliponigusa mimi ndio mwisho. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Huyo amenielewa. Afi mtu hapa mapema. Biblia inasema kwenye Isaya 65:21, anasema mtajenga nyumba na kukaa, mtapanda zabibu na kula matunda yake.
Kabisa.
Hatuachi nyumba magofu, tutakaa kwenye nyumba zetu.
Amina.
Amen. Hatutafukuzana kwenye nyumba zetu, na sio nyumba moja ya nabii. Mungu ametuagiza kuwa na nyumba nyingi. Nyumba moja ni nyumba ya kobe.
Kabisa.
Mkristo anatakiwa kuwa na majumba. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Mungu miaka 430.
Ndio.
Amen. Wanasubiri ahadi ya Mungu ya ukombozi wa kurudi kwenye nchi ya maziwa na asali. Mungu akisema si mwanadamu. Anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Neno lake ni amini, ahadi zake ni amini na kweli. Mungu akisema habadiliki katika jina la Yesu. Akisema utaolewa, utaolewa. Subiri. Using'ang'anie kizee kikitembea kama kinacheza step, toka. Ngoja kijana mwenzio. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mabinti wamenielewa. Ahadi za Mungu ni kweli na amini.
Yes.
Amen. Akisema utazaa, utazaa tu.
Kabisa.
Anaandika kwenye Kutoka 23:26, wala hataonekana tasa katika Israeli, wala mwenye kuharibu mimba. Huu mfano naupenda sana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, bosi, bonge la jitu, mrefu namna hiyo. Mimi namfika hapa babegani. Miaka mitatu mke wake hana mtoto. Akaenda kwa mganga kienyeji. Mganga kienyeji Mkristo. Wao wanajichanganya Wakristo kwa waganga. Mimi alikuja binti moja akaniambia, mchungaji, huyu mtoto nilionaye sio wa mume wangu, wa mganga. Muulize mwenzi wewe mtoto wa nani? Mimi mwenyewe sijijui. Maana mtoto ni wa mama. Amen. Sijijui kama mtoto wa nani, mradi nimezaliwa tu, mimi nasonga mbele tu. Amen.
Amina.
Kwenye kiumbe bora duniani mwanamke, tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake msosi.
Kabisa.
Amen. Amen.
Amina.
Ah, hii madhabahu naipenda kweli. Kuna madhabahu nyingine ukihubiri kama umebeba magunia. Hapa najiona naelea juu. Madhabahu yenye connection kwa jina la Yesu. Haleluya. Ipo connection. Haleluya. Haleluya. Na jioni utanisikia Furaha FM Radio 90.9. Amen. Na unguruma kila saa 2 mpaka saa 3 kila Jumapili. Amen. Yule binti akaniuliza, mchungaji, nimwambie mume wangu kwamba mtoto huyo sio wa kwake? Nilienda kwa mganga, mganga akafanya uzinduzi. Uzinduzi oye. Hey, hey, hey. Toka. Amen. Akapata katoto. Hasa anasikia hukumu, amwambie mume wake au asimwambie? Nikamwambia mambo mengine nyamaza. Mika anasema hata mkeo alalai kitandani kuna vitu asijue siri.
Kabisa.
Atakuchinja wewe na kitoto, subiri itajulikana baadaye. Nikamwambia hata mimi mwenyewe sijijui mtoto wa nani. We miaka miwili nataka kumwacha mke miaka miwili. Jamaa miaka mitatu. Mganga akatemea mate kwenye glasi, dawa. Pau! Jamaa akanywa. Mganga akamshangaa, watu wana ujasiri kwenye mambo ya kipepo. Mambo ya Mungu kwenye maombi hawana ujasiri kwenye mambo ya kipepo. Ye. Mganga akamtazama mpaka akaogopa. Amekunywa mate yangu. Makozi ya mganga pa kak, kak. Na waganga wengi wachafu wanapiga mswaki kwa bajeti, kwa ratiba kupiga mswaki, waganga wachafu.
Sana.
Amen.
Amina.
Wachafu sana. Kupiga mswaki kwa ratiba. Domo utafikiri dawa ya mbu. Jamaa alipiga, mganga akamtazama, akasema huyu sasa zaidi yangu.
Akamwambia utazunguka kota, ni bosi wa benki, utazunguka kota bila nguo usiku, zile nyumba utazizunguka kinyume nyume, nataka mtoto bila ya nguo. Jamaa akafanya. Yaani tukiwaambia njoo mbele, njoo jitoe kwa Bwana Yesu, njoo jitoe sadaka kwa ajili ya kanisa, maana daladala na nauli, mke na mahali, shule na ada, kanisa na sadaka. Amen.
Amina.
Kanisa lina hela, hilo sio kanisa. Kupenda hela ndio dhambi, kuwa na hela sio dhambi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Mstari wa 9, lakini hao watakao kuwa na mali waanguke katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, 21, la mabaya ya kila namna ni kupenda kuitanguliza fedha, uko tayari kutoa kafara, kuuza mwili wako, kununuliwa simu, na umehongwa simu hiyo ni antena itakuondoa, lete hapa kwangu kama umehongwa.
Fedha. Amina.
Haleluya.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Kuwa na hela sio dhambi.
Kweli.
Hatukuja na kitu utaondoka bila.
Kitu.
Ndio maana Waislamu ukifa wanakukamua usiondoke na chipsi zao. Kuwa na hela sio dhambi.
Yeah.
Kasome Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Mhubiri 12:7. Kama vile hekima ilivyo ulinzi, ndivyo fedha ilivyo Ndio maana vijana hata kama hawana hela watengeneza bonge la wallet, vitambulisho vya NIDA na kupiga kura, hamna hela huko.
Ulinzi.
Wakina mama mipochi mingi humo mnalipostiki na wanja. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu. Mungu akupe hela.
Amina.
Haleluya. Pokea fedha kwa jina la Yesu.
Amina.
Na utoe sadaka.
Kabisa.
Maana sadaka ni kanuni. Wengine hawahitaji maombi, alikuwa anahubiri askofu hapa. Wengine wanahitaji sadaka tu. Amen. Nuhu hakufanya maombi kwenye Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 20, 21, 22. Alipojenga madhabahu akamfanyia Bwana sadaka. Biblia ikasema muda nchi idumupo majira ya kupanda na kuvuna, mbingu yenyewe.
Ndio.
Mungu akamwombea mwenyewe Mungu. Nuhu hakuomba, Mungu ndo alimuombea. Amen. Majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Maana yake tunahitaji vitu endelevu. Hatuhitaji biashara ya muda. Amen.
Amina.
Hatuhitaji afya ya muda. Amen.
Amina.
Hatuhitaji maelewano ya muda. Amen.
Amina.
Tunahitaji mambo endelevu. Amen.
Ndio.
Pokea biashara endelevu kwa jina la Yesu. Afya endelevu.
Yes.
Usiku na mchana hautakoma, hatufi mapema. Utauona usiku na mchana. Ile sadaka ilimuombea, na anaandika kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 ule mstari wa 35, anasema katika mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kutenda kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge, mkikumbuka maneno ya Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, heri kutoa kuliko Yesu.
Kupokea.
Tangu mtoto bishop na askofu na nabii, tangu niko mtoto nasikia serikali ya Tanzania kwenye taarifa habari, serikali ya Marekani imetoa msaada, serikali ya Marekani. Tangu mtoto.
Yes.
Angalia wanaopokea msaada na wanaotoa, choka mbaya nani? Hata kanisani wasiotoa sadaka choka mbaya,
Wanaopokea. Kweli.
wanaotoa milango inafunguka. Hii ndio principle ya baraka, principle ya kubarikiwa.
Amina. Yes.
Amen, haleluya.
Amina. Amen.
Hata kutembea kuna kanuni: uzima mauti, uzima mauti, uzima. Utaangukia wapi utajua mwenyewe. Uzima mauti. Fanya dhambi uangukie mauti. Uzima mauti, uzima mauti. Mungu Bwana ametumba kwa jinsi ya ajabu sana. Unavyotembea unajitangazia mwenyewe uzima mauti, uzima mauti. Huwezi kutembea namna hii. Umevunja kanuni, toka. Sibarikiwi. Hutembei kwenye kanuni. Amen. Hata ugali ukipika lazima usikie maji yamechemka, ugali ukusonye, ukuzomee.
Kabisa.
Hiyo ndio kanuni, ule huo. Ukisikia ugali kimya usiule. Hatukai hapa. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Mungu anazungumza na taifa la Israeli vizazi na vizazi.
Ndio.
Tamko lake linapigwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hakuna ambacho kitabadilika kwa jina la Yesu.
Amina.
Miaka 430 Bwana analitimiza agano lake kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Mimi nitamkiwa nikiwa mdogo nabii na mchungaji mmoja mwanamama, niko mdogo miaka 13, akanisomea Mika sura ya 5 mstari wa 2. Akasema, bali wewe Betlehemu Efrata, mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atanitokea mtawala katika Israeli, Ambao maongeo yake yalikuwa tangu zamani za kale na hata milele. Miongoni mwa wale tuliozaliwa wote, mimi ndio mdogo, na mimi ndio nimekuwa mtumishi, na mimi ndio nipo duniani. Lile neno lilitembea na maisha yangu na alikumbuka mpaka leo. Yule mtu amekufa, alikuwa mtu mzima sana, lakini andiko lilosema juu yangu lilitembea na maisha yangu. Tembea na neno la Bwana inayotamkwa kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yule rafiki yangu miaka 3 hakuna mtoto. Akazunguka quarters, baadaye sauti ya Mungu ikasema naye. Mungu bado anakupenda. Anasema na wewe. Bajeti ya nywele ni kubwa kuliko ya sadaka. Ngoja akutie kipara. Ngoja akutie kipara. Mwenye nywele zake ngoja akutie kipara. Amen. Jamaa akaenda siku moja akakuta mkutano wa Injili unahubiriwa. Miaka 3 au miaka 430. Hakuna ambacho kwa Mungu hakiwezekani. Afisa 198 nimelala ubavu mmoja, siwezi kupanda ndege, siwezi kupanda lifti, siwezi kupanda boti. 2023 nikapona kila kitu. Amen. Muulize mke wangu, nikilala chali kama tetemeko la ardhi, kama nakufa. Kwa hivyo yote ninavyolala hata usiku wa manane, katikati ya usingizi siwezi. Leo nalala vyovyote kama same flat nalala. Mungu amejibu baada ya majira na wakati wake. Amenijibu. Amen. Kwangu siogopi ugonjwa wowote, siogopi chochote, siogopi mchawi, siogopi lolote. Naogopa kufarakana kwenye familia basi. Amen. Amen. Jamaa yangu, jamaa alipoona kwamba sauti ya Mungu imesema nawe, wewe umenielewa. Sauti ya Mungu imesema nawe, naye alichofanya akarudi nyumbani, akakuta mkutano wa injili kama hivi. Watu wanaona kama jambo la kawaida, ujue. Nyie endeleeni kuhubiri. Kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho hamvioni. Na Mungu akiwafanya kwamba hata hii kazi mnayofanya mnaona kama bado, hii ni kazi kubwa sana kwa Mungu. Na kwa nini Mungu anafanya muone kama bado? Ili msijivune. Muone kila siku hatufanyi kazi yote. Sisi ambao tunakuja kwenye madhabahu hizi ndio tunasema kitu ambacho kinafanyika. Amen. Amen. Siku zote utaona kama hamjafanya kazi. Amen. Ili msijivune. Hata mzazi anaelea mtoto anamuona kama hakui.
Kabisa.
Lakini wengine wanaona mtoto anakuwa.
Amina.
Amen.
Yes.
Msiache. Mnakomboa watu wengi sana kwenye ulimwengu wa roho. Mungu angewaletea idadi ya watu waliopona mngeogopa. Amen. Haya maneno unayozungumza hapa kwenye madhabahu, hii ni nguvu ya Mungu. Huzungumzi kama wewe. Amen. Kuna watu wanapona, kuna watu wanatoka, kuna watu wanaponywa.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunasema mbona mnahubiri kwa makelele? Ndio. Sisi tuko vitani hapa. Ungeonyeshwa majeshi ya mapepo yanayozengea hapa kuvunja ndoa zetu, majeshi ya mapepo kukufanya usiolewe, ungeyaona ungeogopa.
Kabisa.
Nikisimama mbele nasimama kama afande. Hakuna afande anasimama mbele aseme mbele tembea basi toka. Afande akisimama mbele ni hey, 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 hey. Yes. Sauti ina maana yake. Kuna sauti ya sebuleni, kuna sauti ya chumbani.
Kabisa.
We vipi? Amen. Hapa ukiona mapepo yanaoiba furaha yetu, mapepo yanaoiba upendo wetu.
Hey.
Ndoa nyingine mna upendo wa pilipili. Upendo hamna, huku inawasha huku unakula. Pendo la pilipili oye.
Oye.
Amen.
Amen.
Amen. Ungeona mapepo yanaiba amani yetu, yanaiba uchumi wetu na furaha yetu. Ndio maana wanafunzi walimwambia Yesu, Bwana tuongezee imani. Wenye Luka sura ya 17 mstari wa 5. Sio kwamba walikuwa hawajaokoka, wameokoka, lakini wanatikiswa na changamoto za maisha.
Kabisa.
Wanamwambia Yesu, tuongezee imani. Kuishi na mwanamume huyu niongezee imani.
Kabisa.
Kuishi na uchumba wa miaka 5 kama nasomea udaktari niongezee imani.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Uchumba miaka 5 unasomea udaktari. Umechumbiwa na wachumba 11 kama Serengeti Boys, Bwana akuongezee imani mpaka umewasahau. Amen.
Amen.
Unaishi na mwanamume anaongea kama amekunywa supu ya lume wa mbuzi.
Tangu saa 3 mmeingia kwenye ndani, zogo tupu, naondoka. Siondoka. Ndoa imekuwa studio. Ukilala unasukumwa na mguu, ndio kulala. Toka. Wakati mmeoana kitanda cha futi 3 kinawatosha, leo futi 6 unaona nakubana, unanibana, toka we. Bwana akuongeze imani, akupe neema juu ya neema. Haleluya. Kusali na msharika mwingine, Bwana akuongeze imani. Bwana akuongeze imani. Amen. Huyu jamaa akaenda kwenye mkutano akaombewa bure. Unajua wakati tunafanya huduma bure, ndio maana vijana wanauza mafuta. Watapata wapi hela? Wamekodi watu wa kupiga picha, wamekodi watu wa kupiga vyombo, wakiangalia kwenye kapu jero. Kwa nini wasijiongeze? Oh, wanauza mafuta, acha uziwe mpaka uharishe. Amen. Haleluya. Haleluya. Huku kwetu maombi bure, kule kwa mganga amekunywa mate ya mganga, kohozi la mganga mchafu, akazunguka nyumba bila mtoto, kinyume nyume, hataka mtoto kinyume nyume. Huku ameombewa, baada ya wiki 3 akaona mke wake anatema mate hayaendi mbali, tayari ameshiba mbaraga. Kitoto kikazaliwa cha kwanza, bomba la kuzaa limefunguka. Bwana amelifungua, sio mate ya mganga. Amen. Kitoto akijatembea tayari kashiba tena. Kitoto cha pili akijatembea vizuri kashiba tena. Cha tatu, yani bomba, pacha wa nje wengi. Hujui cha kwanza kiko wapi, cha mwisho kiko wapi. Vitano vikianza kulia kama kwaya hiki ho, sauti ya kwanza hiki ho, anabembeleza kipi? Na mwenyewe anabembeleza naye analia, ndio besi. Vitoto hivi havinyamazi. Mpaka tumemwombea yule mama miaka 40 bado anabeba mimba tu. Sasa Bwana funga bomba hili, atamuua huyu mama wa watu. Funga hilo bomba. Bwana akupe kuzaa katika kila eneo kwa jina la Yesu. Miaka 40, 430, Mungu anaikumbuka ahadi yake. Na Biblia inasema anamtuma Musa. Alikuwa anahubiri hapa, askofu alinibariki sana. Musa yule yule aliyekimbia Misri. Kuna nyakati bila roho wa Mungu huwezi kufanya chochote. Ndio maana watu wanasema mbona Petro alimkana Yesu? Hujui Biblia. Usiwe kama Petro amemkana Yesu na kwaya, toka, hujui Biblia. Amen. Hujui aliyesema utanikana nani? Petro, Yesu? Sasa Petro afanyeje? Amen. Bila ya Roho Mtakatifu utamkana Yesu tu. Wala wewe usimkejeli Petro. Alinihubiria hapa askofu, alinipeleka mbali sana. Anasema baada ya kupokea Roho Mtakatifu akahubiri watu 3,000 wakaokoka. Yule yule Petro aliyemkana Yesu akakubali kuuawa kichwa chini miguu juu. Bwana akupe roho wake. Bila Roho Mtakatifu utakwenda kwa waganga, utaondoka kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Roho Mtakatifu anatupa ujasiri. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Amen. Njia ile aliyotuanzishia ipitayo katika pazia. Waebrania 10:19. Anaandika Waebrania sura ya 10 mstari wa 35, wala msiutupe ujasiri wenu maana una thawabu kwenu. Amen. Amen. Anaandika kwenye Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 12, katika yeye tunao ujasiri. Hapa Paulo amefungwa Filipi, Efeso 3:12. Paulo amefungwa Filipi, anawatia moyo walio nje. Tunahitaji kuwatia moyo walio nje mpaka tujae Roho Mtakatifu. Ujasiri wa kwenda kwa Farao tujae Roho Mtakatifu. Ujasiri wa kuzungumza kwa ndugu zetu tujae Roho Mtakatifu. Ujasiri wa kutembea kwa wachawi tujae Roho Mtakatifu. Bwana akujaze Roho kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kamsome Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 13. Matendo ya Mitume 4:13 anasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, watu wasio na elimu.
Ndio.
Unakuwa mnyonge kwa sababu sijasoma, sina elimu kubwa, acha ujinga. Amen. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, Matendo 4:13. Watu, hebu isome hii Matendo 4:13.
Alafu isome 29 4:29. Walipoomba mahali pale pakatikiswa, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hebu isome Matendo 4:13.
13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Yes. Ngoja. Walipoona nini?
ujasiri
Huyu si ndo alimkana Yesu? Si ndo alimkana Yesu? Ehe. Wewe usiimbe ovyo. Usidandie mistari.
Kabisa.
Tujifanye mbona mwanamke mjane alitoa kidogo, wewe mjane toka. Unadandia mistari tu, mwambie jirani yako usidandie mistari.
Kabisa.
Unaupenda ujane? Utakuta hata mwanamume, mbona mwanamke mjane alitoa kidogo? Wewe mwanamume mjane toka. Marko sura ya 12 mstari wa 41. Yesu alimchungulia mwanamke mjane. Marko 12:41. Hebu twende hiyo Matendo 4:13, alafu twende 29, 4:29. Alipoona ujasiri.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
Yes. Waliwajua, wanakujua watu wanakudharau. Amen. Wanakujua na mwenyewe unasema sisi ukoo wetu. We nenda kwa Farao. Amen. Ukoo wetu sisi, mimi Musa nilifukuzwa, naweza nikauawa.
Ndio.
No, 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 no. Hapa utumwe na mwanadamu, hapa unatumwa na Mungu. Na hii safari ni ya Mungu. Amen.
Amen.
Watu wakajua, twende.
Wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu na wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Ndio. Yes.
Naam.
Huyu huyu Musa Mungu anamtuma mwenyewe sasa. Ukiwa peke yako unashindwa. Tunahitaji kila jambo tuwe na Mungu. Tengeneza connection na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Haleluya. Mimi siku moja nilienda kumwona mgonjwa hospitali. Hakuna kikwazo ukiwa na Mungu itakachokuzuia. Niko pale getini, mlinzi ananiambia huna nafasi ya kuingia saizi saa 6 mchana, na Bible mkononi, nilikuwa nahubiri barabarani. Nimevaa kola, yule mlinzi ananikataza na ananiambia nyie ndio mnaomba kwa makelele. Hanijui ujue. Ananitengenezea fitina tu, habari mbaya. Nyie ndio mnaomba kwa makelele, ubarikiwe. Nikamwambia mimi mbona sijawahi kuja hapa, nimeomba lini kwa makelele? Akasema ndio nyie. Nakuona na Biblia lako mchana, nyie ndio watu wa makelele nyie. Mgonjwa ndani ananipigia simu, mchungaji njoo niombee na fungu lako la 10 lipo. Mimi niliwaambia watu kama nafuga kuku ananiletea hela, na kuku zangu wale wa mazingaumbo wa kisasa wanasinzia, na wewe unaumwa kule, nimuombe nani kwanza? Kuku wangu au wewe? Wakasema mzee huyu haeleweki. Sieleweki vipi? Tuseme ukweli mpendwa. Wewe uleti chochote kanisani. Mimi nimeshughulika kufuga kuku. Kwa sababu mbona Paulo alitengeneza mahema? Sio kusudi la Mungu. Alienda kwa watu hawamjui Mungu. Watu wasiomjua Mungu hawezi kutoa sadaka. Kama Mungu ana nafasi ya kwanza. Unajua Korinto ilikuwepo miaka 2000 mpaka miaka 3000 kabla ya Kristo. Mwaka wa 64 jemedari wa Kirumi Mumias akaiangamiza Korinto mwaka wa 64 baada ya Kristo. Ikakaa magofu miaka 100. Mwaka wa 164 baada ya Kristo Kaisari Julius akaijenga tena. Watu wakaogopa kurudi Korinto. Paulo ndo anafukuzwa Athens, anakimbilia Korinto. Kila mtu alimkuta ana Mungu wake. Huwezi kuambia watu wenye miungu watoe sadaka, wanapeleka kwenye miungu yao. Amen. Ndio maana anaenda Makedonia kwenye Matendo wa Korinto wa pili sura ya 8 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema neema ya Mungu aliyopewa makanisa Makedonia, walipojaribiwa katika dhiki, wingi wa maskini wao ukaongezea kipawa chao cha utajiri. Mstari wa 3 anasema maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao, wakajitoa kwanza nafsi zao kwa Bwana. Bila kutoa nafsi yako kwa Bwana hutoi sadaka. Amen. Utakinga ngumi hapa kama Tyson una 500. Wewe acha. Yaani sio mpango wa Mungu Paulo atengeneze mahema, sio. Amen. Ah, sio. Mimi unikute Kariakoo na nahangaika na matenga matusi matupu, nitajiandaa saa ngapi? Nifanye kwa hiari yangu. Amen. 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 Nataka kuingia hospitali, mlinzi ananikataza. Nikiwa na Yesu hakuna atakayetuzuia. Mimi nikwambia ukweli, alikuwa anahubiri hapa askofu, connection na Mungu tu. Basi. Basi Na inapatikana kwenye madhabahu ya maombi. Sisi tulianzisha wakati fulani maombi pale kwetu sadaka milioni 4. Tukaanza maombi, wanawake wakisema tunapiga Yeriko. Wanazunguka kanisa saa 11 alfajiri. Walianza wanawake 50. Wakasengenyana, mnachukua mume wangu, wakapungua mpaka wakabaki wawili. Lakini sadaka zilipanda. Zilifika mpaka milioni 20. Kwa mapawa ya Yeriko. Wakatazamana, huyu mwenye macho ya kulegea anachukua mume wangu. Anafinya finya macho, wewe toka. Wakabaki wawili kama wamesauliwa stendi ya basi. Bwana asifiwe. Ninaye Yesu. Mlinzi ananikataza. Mungu akanipa maarifa. Hatuhitaji kugombana. Ndio maana njooni kwenye mafundisho. Biblia inaandika kwenye Mithali 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Amen. Yes. Mithali 8:10, pokea maarifa na hekima kuliko fedha na dhahabu. Sheria yako naipenda kuliko maelfu ya fedha na dhahabu. Zaburi ya 119 mstari wa 172. Amen. Mimi ni Mungu nikasema, Mungu nipe maarifa, sipambani na mwanadamu. Roho Mtakatifu nipe. Niingie ndani nikamwone mtu. Nikamuuliza ule mlinzi, unaitwa nani? Akasema anaitwa Elizabeth. Nikajua kumbe Mkristo. Mwanamke. Nikamwambia basi yale maombi ya mgonjwa nakuachia wewe. Nikaona sasa, Nikajua kumbe moga. Alistuka. Sema Nikajua ndio hapa hapa kumbe moga. Na mimi nikapandisha Bible juu. Akasikia yale makelele aliyoyakataa. Nikasema tulia wewe. Akaniambia wewe mzee nenda. Nataka kumlani nani? Huyo nikatembea kama nyani dume huyo. Amen. Nikafanya maombi na hela nikapata na mgonjwa akapona. Yesu akatukuzwa kwa jina la Yesu. Hakuna mahali ambapo tutazuiliwa. Huu ni mwaka wa kurudi na kutoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutatoka kwenye maeneo yote. Huu ni mwaka wa kutoka. Amen. Amen. Musa yuko na Mungu. Anarudi, hatuogopi. Tukiwa na Mungu hatuogopi. Anaandika Zaburi ya 112 mstari wa 7, hatutaogopa habari mbaya ikitujia. Hata watangaze habari mbaya, tunaenda huko kwenye habari mbaya. Tunaenda kwa wake huko kwa walionena mabaya. Tunaenda kwa ndugu walionena mabaya. Hatuogopi habari mbaya, tuna Yesu. Haleluya. Bwana akuvike ujasiri. Pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Amen. Musa na Haruni wanakwenda kwa Farao. Tena wakaletwa tena. Akawauliza akasema, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Farao yule yule aliyekuwa jeuri. Ngoja nikwambie jambo. Hiyo madhabahu unayopitia Mungu anataka ajitukuze, hiyo ya mateso. Wala usiione kama madhabahu ya mateso. Mungu anataka ajitukuze. Mungu anataka akupe uzoefu. Kuna watu wanataka ofisi kubwa ya Mungu hawana uzoefu. Mungu nipe kipawa fulani, una uzoefu. Umeumwa malaria kidogo umeanza hey, chips Fanta orange. Antena utakufa hiyo. Mimi nikimaliza kutapika na kula. Muulize mke wangu. Nikimaliza kutapika na kula. Tumbo litajua lenyewe. We malaria kidogo tu Fanta orange, chips toka. Ayubu 9:27. Ayubu 9:27. Hebu some. Na mimi nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso. Amen. Kuna magonjwa mengine nayapotezea. Nasonga mbele. Umri huu nitaenda kliniki ngapi? Naanzisha kiwanda kliniki.
Naam. Ayubu 9:27.
Hebu isome hiyo.
Nikisema mimi nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso, nikachangamke moyo.
Yes. Yes. Nyamaza. Tulia. Tulia. Changamka, kisukari unamnunia nani? Antena utakufa. Mimi nimeumwa kisukari sio mchezo. Vidole lazima nakula chochote kile. Nakula. Mke wangu yule pale daktari. Nimeumwa kisukari, nimeumwa figo, nimeumwa uti wa mgongo, yani vyote hii ndiyo madhabahu ya yani ya magonjwa. Hii mimi ndio profesa wa kuumwa. Na siogopi ugonjwa wote na uje. Amen.
Mimi ndio mwenyekiti, nilikuwa wagonjwa. Wewe malaria tu kidogo, antena utakufa hivi. Kumbe unataka chips na Fanta orange. Hey, twende.
Anasema nikisema mimi nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso,
Yes. Ndio. Yes, acha kununa, toka.
nikachangamke moyo.
Yes, Bwana akupe changamko.
Amina.
Hata kama una kansa kwa jina la Yesu.
Naam.
Bwana akurudishie changamko.
Amina.
Una kisukari kwa jina la Yesu. Bwana akurudishie changamko.
Amina.
Kunjua uso wako.
Yes.
Mwambie jirani yako kunjua uso wako. Umekaa na mume kama umedungwa sindano, toka. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana anampeleka Musa.
Yes.
Farao mwenyewe anashuhudia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Wale waliotudharau wenyewe watamtaja Mungu wa madhabahu hii. Yako majira ya kumtaja kwa jina la Yesu. Lazima Mungu wetu amtaje wenyewe. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwa jina la Yesu kwamba Kristo ni Bwana. Haleluya. Mungu wa madhabahu hii waliotudharau watamtaja. Amen.
Amina.
Na wanasema nendeni mkatumike, na umeletwa kutumika. Ukiimba imba kama umetumwa na Yesu.
Yes.
Kama hujaitwa kuimba praise team, soloist, wewe beba speaker, Yesu akute na speaker lako.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Using'ang'anie kuwa solo, utatuharibia. Toka, beba speaker. Amen.
Amina.
Au sigari, osha vyombo kama umetumwa na Yesu.
Yes.
Tumika mahali popote ulipo. Haleluya.
Amina.
Tumika kama Yesu amekutuma kwa jina la Yesu. Maana hata wapagani wanatangaza tukamtumikie Mungu. Unafanya nini nyumbani? Njoo utumike kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kutumika, mwaka ambao Bwana ametuweka wa kutumika kwa jina la Yesu. Amen. Tumika kwa sadaka yako, tumika kwa sauti yako, tumika kwa muda wako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Anaandika Petro wa pili wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Hebu soma. Bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Amen. Sura ya 2 mstari wa 9. Usiue sauti.
Anasema bali ninyi ni mzao mteule.
Yes. Ngoja.
Ndio.
Bali nyinyi ni nani?
Uzao mteule, ukuhani wa kifalme,
Mteule. Yes, ukuhani.
taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake.
Yes. Wa miliki ya Mungu. Ndio. Muulize jirani yako, mwaka huu wewe hapa kanisa unatangaza nini? Unatangaza hii kanisa hata sielewi. Ndio ueleweki wewe. Amen.
Amina.
Hebu muulize jirani yako, wewe hapa unatangaza nini? Amen.
Amen.
Sisi ni wateule.
Yes.
Leo hapa mimi nikiteuliwa Hananja waziri mkuu, kila kitu kina change.
Kabisa.
Hata kuongea sitaongea kama hivi. Kama nimekunywa supu ya limambuzi haitakuwepo.
Kabisa.
Nitaongea kwa mbwembwe. In fact of course Amen.
Amina, amina.
Hata kutembea sitatembea kasi kama nauza mnafu na mchicha.
Kabisa.
Maana ukiuza mnafu unaitwa we mchicha, lazima ugeuke we mnafu. Ukigoma uuzi. Majina yako yanakuwa vile vitu unavyouza. Bamia. Yes. Nitatembea kwa mbwembwe mteule. Haleluya. Wateule hawanywi pombe. Wateule hawana minada. Wateule hawakasiriki kanisani. Kwa jina la Yesu zitangaze fadhili za Bwana. Bwana amekuweka utangaze fadhili zake. Nenda ukamtumikie Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Anajifanya kuwahurumia. Mtaenda na nani? Tunaye Mungu.
Yes.
Amen.
Amina.
Unafikiri sisi watu wa kawaida? Nilimfuata mtu mmoja dalali wa mavuno miaka ya nyuma, alikuwa kamanda wa trafiki mkoa wa Dar es Salaam, anaitwa James Kombe.
Mrefu kama nabii, bonge la mtu James Kombe. Ulimjua? Nikamfuata. Nilienda na Bible yangu na nimevaa kola makao makuu ya trafiki. Nilipofika niko mwenyewe peke yangu, walinidharau askari kama mtu wa kawaida. Nimekaa kwenye kibenchi, kila mmoja ananipita. Hata ukipunga mkono hawajali. Niko mwenyewe. Ilipoingia Land Rover James Kombe, kabla hajateremka nikasikia hey, hey, hey! Askari wote wameganda, kila mmoja pale pale. James Kombe akaja pole pole kwa mwana wa mfalme, kwa ukuhani wa kifalme, akanichukua pale. Sasa yeye yuko mbele, wale askari walionidharau nina bosi wao, acha niwafanyie vituko. Mimi kadogo na mimi niko namna hii, askari watanifanya nini? Nina bosi na kamanda, na ile jamaa refu halijageuka nyuma kuniangalia, niko kadogo nyuma. Amen. Kama Daudi alisimama juu ya Goliath, tutasimama juu ya Farao. Haleluya. Nikatembea nikawaringia na bosi. Sasa hiki kijitu kifupi kina matatizo hiki. Wananitazama kwa watanifanya nini? Na bosi, nina Yesu, utanifanya nini? Katikati ya wachawi nitapita kwa jina la Yesu. Katikati ya magonjwa nitapita kwa jina, nina Yesu. Haleluya. Nikazungumza James Kombe nabii. Nikateremka nabii wangu. Nimeteremka mwenyewe na Bible yangu. Nikaenda kaunta kuwaaga. Yaani kwa upendo, wapendwa, kwa herini, kimya. Mbona niangalia tu. Wapendwa, kwa herini, kimya. Mara ya pili. Mara ya tatu, wapendwa, kwa herini, kimya. Mara ya nne mmoja akaniambia, wewe mzee nenda bwana, watu wana kazi zao. Nikaona nisiambiwe vua kiatu vua mkanda huyo. Pale nilitoka nduki spidi, niko peke yangu. Nikiwa na bosi wao ninatamba, nikiwa na Yesu ninatamba, hakuna atakayenifanya kitu. Kurudi kwenye maziwa na asali, inaelekea nchi ya maziwa na asali ambayo Bwana ametuahidi kwa jina la Yesu. Tembea na Yesu, uhusiano wako na Yesu, uwe na Yesu kwa jina la Yesu. 22 26, 20 26, piga hatua na Yesu, piga hatua na Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Tupo na Yesu, hatupo na mwanadamu. Wachungaji watapita, mitume watapita, manabii watapita, yupo Yesu. Ni yule yule jana na leo na hata milele. Ndiye tunayemwangalia kwa jina la Yesu. Tunasonga mbele na Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Naomba uketi. Waebrania 12. Ngoja nimalizie hapo. Waebrania 12. Waebrania 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi na sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi. Shida ya Wakristo wengi sio imani. Shida ya Wakristo wengi kusubiri. Wanavyotangatanga kwenye makanisa sio kwamba hawana imani, ha? Imani wanayo, kusubiri wauone mkono wa Bwana. Miaka 430 watu wanasubiri ahadi ya Mungu. Anaandika kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Ama ahadi yake ni amini na nini? Na kweli. Akisema Mungu habadiliki hata siku moja. Tunalitazama neno lake. Anaandika kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 12. Atalitazama neno lake mpaka alitimize. Kama kwa mbingu, kwa neno mbingu ziliumbwa, Zaburi ya 33 mstari wa 6, hakuna kitu ambacho hakitaumbwa kwa mbingu. Ninaomba amani kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Ninaomba kuolewa kwa jina la Yesu. Ninaomba kupona kwa neno kwa jina la Yesu. Mungu hakumwangalia Ayubu kwa ajili ya magonjwa tu. Wako watu wengi wanaumwa. Kinywani mwa Ayubu alisema nini? Mungu alienda kinywani mwa Ayubu kwenye Ayubu sura ya 2 mstari wa 10, anasema katika mambo yote Ayubu hakumnena Mungu kwa upumbavu wa kinywa chake. Mungu anapeleka sikio lake kwenye mdomo wako. Nini kinatamkwa ndani? Unachosema nje ndio ndani kimo hivyo.
Anataka kuona ahadi zake. Unatazama ahadi au magonjwa? Unamtazama Yesu au mume? Unamtazama Yesu au mke? Utatazama Yesu au ndugu? Hata kama liko wingu la wachawi, lipo wingu la Bwana limetuzunguka, nasi hatukati tamaa. Tunapiga mbio kwa kusubiri kwa imani. Imani yetu ni mashindano kwa jina la Yesu, kati ya ulimwengu wa giza na ulimwengu wa roho. Tunapiga mbio. Yes, piga mbio, piga mbio, hakuna kurudi nyuma, hakuna kuchoka. Amen. Kule mwisho anasema wala msizimie mkachoka, maana hamjawe na vita hata kushindana na dhambi hata kumwagika damu. Muulize jirani yako, umechoka na nini? Umechoka na ndoa? Umri wao unaenda wapi? Miaka 60, maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Toka wewe. Wewe babu, miaka 60 unataka kuondoka kwenye ndoa, ukitembea kama unacheza step, meno yote una. Toka. Muulize jirani yako, umechoka na nini? Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngoja nimalizie. Tunamhitaji Yesu sana. Sana. Yesu ana nguvu. Wewe waulize, mimi wakati fulani nabii waliniwekea mayai pale Kibangu. Niko Kibangu, nimetoka, mtoto wangu anafungua mlango, anakutana na mayai, viazi mviringo vimewekwa asubuhi, duara mlangoni, na kuna kipande cha nazi. Binti yangu ananiambia, baba, wametuwekea kipande cha nazi na viazi mviringo. Nikasema ashukuriwe Mungu, wachawi wametukumbuka kuliko waumini. Yaani mimi nimejikana, ujue mimi vyovyote sawa tu. Walinikamataga na mateja wangu polisi wamelibeka mahabusu. Nikamwambia kukana nabadilisha chumba tu, wewe twende. Usiku wa manane nikakumbuka wimbo wa Paulo na Sila. Nikaanzisha mipambio, mwamba mwamba, mikelele kituo kizima, mwamba mwamba mwamba, hakuna kusikilizana. Wakasema mtoeni, anatuletea kelele. Nikatolewa huyo kama nyani dume huyo. Nimekumbuka injili inasemaje. Amen, haleluya. Na yule aliyenitia ndani nikamwambia hutakaa da, akafikiri mzaa yuko Manyara anagombana na ng'ombe, mimi nipo hapa, mimi napiga injili nagombana na dhambi tu. Amen, amen. Mimi kwangu yote sawa, yupo Yesu. Nina muda mchache, nimeitwa kumtumikia Mungu. Amen, haleluya. Akasema binti yangu akasema kuna viazi hapa. Nikasema waumini wa Kristo wametusahau, wachawi wametukumbuka kuleta kitafunwa. Mke wangu yule pale shahidi, sio kwamba nasema wewe. Nikamwambia wala nani sikutoka. Amen. Nikamwambia mwanangu, menya hivyo viazi, kuna mayai changanya, nyumba nzima piga. Amen. Mimi na watoto wote kula kula. Nione mtu amevimba tumbo. Baadaye jioni mwenzangu tumeoa nyumba moja. Na jana tulitoka kwenye kutoa mahari ya mtoto wake. Nimshukuru Mungu mnatoa shuhuda hapa. Shuhuda muaibisha, umuelimisha mjinga. Shuhuda muaibisha shetani. Mimi jana na mke wangu ndio ulikuwa mwisho wetu. Yule ndio mke wangu, yule ndio dereva wangu, yule ndio muhasibu wangu. Peleka hela home, ukibaki nazo mwenyewe zitaisha. Hela ya mwanamke ngumu. Ndio maana utaona wanawake wengi wanapanda boda boda mshikaki, sio wanapendana, hela yao. Amen. Peleka hela home, utakufa lofa. Mimi hapa mtu akiniambia nipe 500 mpaka natoa hata buku kwa mke wangu, mpaka amuulize ya nini? Ulimjua lini? Mwanamke ndo mtunza hazina mkubwa duniani. Amen. Yana chupu chupu tufe. Basi nimetaka kutugonga. Mapenzi ya Mungu tumepona, tumekuja hapa kumtukuza Mungu. Sisi tumekuja hapa sio kuhubiri. Tumekuja hapa kumwambia Mungu asante. Hii madhabahu iliyotoa ushuhuda, nimeona ushuhuda mkubwa, Mungu ametuponya. Nyuma lori, mbele basi. Gari lilisimama ghafla. Tulishangaa namna ambavyo Mungu ametuponya. Haya ndio matendo ya Mungu ya kumshangaza. Ukiwa na jambo usinyamaze. Hakuna jambo la kawaida.
Yote yanayotendeka ni mapenzi na uwezo wa Mungu. Tungeondoka Rich Jacks na Rose, wote tumezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, wote birthday yetu tarehe 1 mwezi wa kwanza. Yeye Rose John, mimi Richard Jackson, wote RJ tarehe 1 mwezi wa kwanza. Vimo sawa, vitambi sawa, unene sawa, maisha yanasonga mbele. Vimo vya maandamano, amen. Usioe mwanamke mrefu mwenye mfupi akikutanguliza mbele kama mjukuu wake, ambatana naye. Hata taulo tunajifunika, maisha yanasonga mbele. Haleluya, amen, amen. Pokea uzima, hafi mtu mapema hapa. Amen. Na 65 na bado na ninapanda miembe ya miaka 10. Watu wanasema mzee utakula lini? Nitakutana nayo. Amen. Wote niliochimba nao dhahabu, nimebadilisha nao kuacha Tunduma Black Market kwa Wawemba, Mlishani, Tulibwino, wote wamekufa. Waliotoroka kwenda Afrika Kusini wamekufa. Waliotoroka kwenda nao Kongo akina Sangoni ni Sango Malamu Zalibie ngena Zalibie Kombo nani Kombo na Ngai kama Mkongomani, wote wamededi. Mimi nipo, niliochimba Tanzania Arusha, mimi nipo hapa. Hafi mtu hapa mapema. Amen. Magonjwa yote yanadunda hapa, anatoka anaondoka, yanadunda kama tenisi kwenye mwili wangu. Magonjwa yote yatanyamaza. Ninaye Yesu. Kama Farao alinyamaza, toka toka, tunatoka mzima mzima, hatutoki kinyonge kwa jina la Yesu. Tunatoka na mali zetu na watoto wetu, tunatoka na wake zetu na mume zetu, tunatoka na wajukuu zetu. Hakuna atakayebaki kwenye toka familia zote kwa jina la Yesu. Hatutoki peke yetu. Kama walitoka na mifugo yao, wakatoka na watoto wao, wakatoka na wazazi wao, tunatoka jumla, tunatoka pande zote, tunatoka kwenye uchumi, tunatoka kwenye kazi, tunatoka kwenye magonjwa. Lazima tutoke Misri, tunatoka kila eneo. Pokea kutoka kwa jina la Yesu. Toka huko uliko kwenye roho ya utumwa, utumwa wa madawa ya kulevya, utumwa wa hasira, utumwa wa magonjwa, wa madeni, kwa jina la Yesu lazima tutoke. Tunatoka jumla. Pokea kutoka, pokea kutoka. Ni mwaka wa kutoka kwa jina la Yesu. Amen. Tunatoka na watoto wetu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Nakuomba ukae. Kaa. Ayubu 21. Hebu twende Ayubu 21 tumalizie hapo. Ayubu 21 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Nisomee wa 7 na wa 9. Ndio naupenda kweli. Ayubu 21.
Na wa 9. Kitabu cha Ayubu anasema, mbona waovu wanaishi na kuwa wazee?
Yes. Eti Wewe unakufa mapema mpaka pakulala mbinguni ukose. Mbona waovu wanaishi na walevi wanalala kwa amani, wewe ulali.
Mbona waovu wanaishi?
Ngoja. Wewe kulala ulali saa 8 usiku, wamenikaba. Wamekukaba. Wamenikaanga, wamekuanga wewe kibua, toka. Walevi wanalala. Na anaandika kwenye Yeremia 31:26, nami nikaamka nikatazama na usingizi wangu ulikuwa mtamu.
Ndio.
Mimi natamani ulale usingizi mtamu. Mimi nikilala nalala kama marehemu. Usingizi mtamu, na koroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na Dr. Rose anakoroma katata tena, sikiliza kama kinanda trete erete, anatafuna na nyama.
T T
Mimi nalala, simwambii nasikiza kwa nalala usingizi mtamu.
Kimya. Hapana. Amina.
Wewe ukizima taa ulali, hey, hey, unakuwa kama kuku broiler. Toka! Mbona walevi wanalala?
Eti.
Bwana akupe usingizi mtamu.
Amina.
Wengine kuanzia saa 8 halali. Mgogoro binafsi, niondoke nisiondoke, niachane nisiache, niende kusali nisiende, toka! Mgogoro binafsi, lala.
Amina.
Amen. Ndio maana wengine nyumba nyingine, ndoa nyingine, studio, wanakuja kulala kanisani. Nyumbani hakulaliki.
Kabisa.
Manabii nao mnakemea, toka pepo la usingizi, akalale wapi?
Eti.
Hapa ndio penye feni, anaimbiwa nyimbo, kwa nini asilale?
Eti.
Lala nyumbani, studio, studio oye! Amen, amen.
Amen.
Twende, tutaondoka na wazee wetu.
Tutaenda nao.
Amen, twende. Mbona waovu?
Mbona waovu wanaishi na kuwa wazee?
Yes.
Naam, Na hata kuongezeka kuwa na nguvu.
Eti unaona Wakristo wazee wazee wanyonge, hata kupiga kichulachula hawezi. Na nyonga nyonga to. Amen. Amen. Wazee wa dunia wapiga pombe, wapiga bange ndumu, wana nguvu kuliko wazee wa kanisani. Bwana akuvike nguvu kwa jina la Yesu. Jumapili unajinyosha, naumwa, toka. Yes. Leo niko vibaya kidogo. Na Wakristo bwana, mvua ikinyesha ndo hawaji kabisa kanisani. Utasikia asante Yesu. Kazini wanaenda, wanajifunika mgomba, wanaenda. Aliyewapa kazi hawaji. Ndio maana wachungaji tukiona Jumapili wingu tunapata tabu. Tunakamata mvua isinyeshe. Tutawalipa nini cameraman? Na hawa ndio wanashukuru mvua. Asante Yesu, mvua yote hii toka. Unajifanya una nguvu, acha Bwana akutie unyonge huu. Hapo hapo ulipo utapata unyonge. Amka. Mbona walevi wanaenda kwenye pombe? Hata kama mvua inanyesha utawaona wapo. Anaenda. Wewe kidogo tu, leo mie siendi. Toka. Amen. Wazee wanaongezeka nguvu. Amen.
Na kizazi chao kinathibitika nao machoni pao.
Tutaondoka na kizazi chetu.
Amina, amina.
Kikathibitike hakuna ushoga hapa. Amen.
Amina, amina.
Hakuna udadapo hapa. Amen.
Amen.
Hakuna bange.
Ndio.
Hawatabaki utumwani kwenye bange.
Yes.
Tunaondoka na watoto wetu kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Roho za madeni tunaondoka nao.
Ehe. Kabisa.
Tunatangaza roho ya kustawi katika jina la Yesu.
Yes.
Haleluya. Na watoto wetu.
Amen. Amen. Wote.
Amen.
Amina. Anaendelea kusema na wazao wao mbele ya macho yao, nyumba zao zi salama
Ndio. Ndio. Nyumba zao ziko salama, hawana hofu.
pasina hofu.
Wakristo wamejaa hofu kutwa nzima. Hatukupokea roho ya utumwa iletayo woga. Tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Mstari wa 16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Mstari wa 18 kwenye Rumi sura ya 8, na yahesabu mateso wakati huo sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. Mstari wa 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, huugua usiweza kutamkwa na mwanadamu.
Yes.
28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 35, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? 37, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Tunayemwamini alishinda mbinguni, alishinda msalabani, akashinda kuzimu. Akushindie kwa jina la Yesu. Pokea ushindi. Haleluya. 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 Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, 12, 13. Mali ikiongezeka walao nao ongezeka. Mhubiri sura ya 5. Ngoja nimalizie hapo.
5 mstari wake
Nataka kuona 5. 11, 12.
11, 12.
13 uache, kuna balaa mbaya sana chini ya jua.
Mali yakiongezeka hao walao nao waongezeka.
Yes. Wewe usilete sadaka huku, Mungu analeta walao. Wageni hawataisha nyumbani kwako, watalala mpaka kwenye korido. Sio kwamba wanakupenda, mali ipo, lete hela huku. Mpaka utambulisho utakushinda. Au shemeji yake babu. Shemeji yake babu unamhitaji.
Amen.
Twende. Wanakukopa na hawalipi.
Ndio.
Wewe kama twende, Mungu ataruhusu walao.
Anasema mali yakiongezeka hao walao nao waongezeka, na mwenyewe hufaidiwa nini ila kuyatazama kwa macho yake tu.
Mwenyewe itamsaidia ila kuitazama. Wako ndugu mpaka katuni wanaangalia utawafanya nini?
Naam.
Twende mstari wa 12.
Usingizi wake kibarua ni mtamu, kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi,
Yes. Ya kwamba usingizi wa kibarua ni mtamu wa kawaida.
ni mtamu.
We mwana wa Mungu unapita kwenye mateso, huna Mungu.
Ehe.
Unalinda nini? Televisheni ya kitambi, toka, la la. Amen.
Mungu akupe usingizi.
Amen.
Tunatembea na Mungu katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Tutatoka na watoto wetu, tutatoka na mali zetu.
Amina.
Ni wakati wa kutoka.
Zote. Amina.
Mimi Mungu alibadilisha maisha yangu mwaka mmoja tu.
Yes.
Miaka yote niliishi kwenye kanisa la ajira. Niliposema naondoka, maana mwanzo wa kanisa, kanisa sio ajira. Amen.
Ndio, amen.
Kanisa ni huduma ambayo Mungu anatuita.
Amina.
Unafika mahali hakuna watu, unapaza sauti, kondoo waisikie sauti ya mchunga.
Amina.
Sio mchunga anafuata sauti ya kondoo, hapana.
Kabisa. Hapana.
Amen.
Amen.
Unaenda kama Yohana Mbatizaji katika mlima wa namna hii, mahali ambapo hapawezekani kupita, unapaza sauti, watu wanakuja.
Ndio.
Amen. Bwana aliponitoa huko kwenye ajira, nikasema nafanya huduma kama mimi na Mungu aliyenituma, nipo na Yesu, niende katika nchi ya maziwa na asali. Bwana alibadilisha maisha yangu mwaka mmoja. Nimejulikana Amerika, Uingereza na dunia nzima. Ninasonga mbele kuhubiri Injili. Sitanyamaza, maana ninaye Bwana. Ninatoka na watoto wangu, ninatoka na mke wangu, ninatoka na wazazi wangu, ninatoka na familia yangu, ninatoka na uchumi, ninatoka na biashara, ninatoka na afya. Pokea kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale utumwa ulio nao, utumwa wa utumwa wa dhambi, utumwa wa madeni, utumwa wa magonjwa, lazima utoke. Nipigie namba hii, namba hii inadaiwa. Toka kwa jina la Yesu. Tunakataa hayo maroho, lazima tutoke. Haleluya, tunatoka. Amen.
Amen.
Yes. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Tunaye Mungu, hatutamuogopa Farao.
Kabisa.
Mimi vile viazi nilikula na watoto wangu, na jioni mwenzangu tumeoa nyumba moja, ameingia Ubungo stendi akaniletea viazi debe mbili.
Kabisa.
Kama nisingekula vile vya utangulizi nisingepata hivi.
Serious.
Wewe unataka huduma kubwa, unakataa shule ya Mungu. Vile nilivyokula vya ushirikina vilikuwa vya utangulizi. Nikawa bosi wa viazi debe mbili, nikaanza kugawa viazi.
Now.
Unataka huduma kubwa wakati unakataa shule ya Mungu?
Wait.
Haiwezekani. Uzoefu ni elimu. Mungu alimpeleka Musa Midiani miaka 40 akachunge ng'ombe wa mkwe, alimpa uzoefu.
Yes.
Wewe ungekubali kuchunga ng'ombe wa mkwe? Ungekubali? Yeye miaka 40, Bwana anampa uzoefu. Hiyo changamoto unayopitia, Bwana anakupa uzoefu.
Amina.
Ukiwa na Mungu unashinda kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amina.
Usikubali kufadhaika.
Ndio.
Kuna watu lazima wakufadhaishe. Kisukari. Mtu mwingine akikuona mara ya kwanza, salamu, mbona umekonda? Utafikia anapima watu. Kuna watu kazi yao kufadhaisha, ujue.
Yeah.
Amen. Biblia inasema ulimwenguni mnayo, lakini jipeni.
Amina. Dhiki. Moyo.
Tafsiri nyepesi, Yohana 16:33.
Yeah.
Jipeni moyo, tafsiri nyepesi. Tafsiri ya Kigiriki inasema uwe na moyo mkuu.
Yeah.
Kiswahili cha mtaani unakifua tukwambie neno. Neno kidogo kanisani umesusa, toka. Hufai kuolewa. Hufai kuoa. Anayesusa susa hafai kuolewa, hafai kuoa. Ndoa sio mchezo. Ndoa ni kama kurusha ndege ya kivita Ukraine. Kulala na jitu kubwa kama nabii vile inakoroma kaka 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 unalo. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nyosha mikono. Palipo Yesu yote yamewezekana. Alipo Yesu yamewezekana. Alipo Roho. Askofu alihubiri hiyo sana. Yote ya Yesu. Hata Farao atanyamaza.
Yanawezekana.
Yamewezekana.
Alipolo
Yamewezekana. Sio yanawezekana. Sio baadaye, yamewezekana sasa hivi.
Oh, yote yanawezekana.
yote yanawe alipolo
Alipo Roho yanawezekana.
yote yote sema
Yamewezekana.
Yanawezekana.
yote alipo Bwana.
Yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Oh, yote Baba yote alipo
Yanawezekana. Yanawezekana.
Nyosha mikono yako juu. Fuatana nami maneno haya machache. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimesikia neno lako. Unayajua maisha yangu. Unajua utumwa naopitia. Nipo utumwani. Utumwa wa mateso ya magonjwa, utumwa wa mafarakano, utumwa wa magomvi, utumwa wa kutokuolewa, utumwa wa kutokuoa. Nimeishi kwa muda mrefu katika roho ya utumwa. Yesu, unaujua utumwa wangu. Ninakuja kwako katika jina la Yesu. Ni wewe peke yako utakayenitoa kwenye utumwa, sio mwanadamu. Ndiyo maana nimekuja hapa leo, uisikie sauti yangu, unitoe kwenye utumwa. Hii madhabahu initoe kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Tupo watumwa na familia yangu na wazazi wangu, tupo kwenye roho ya utumwa, roho ya magomvi, utumwa wa dhambi. Ndugu zangu wapo kwenye utumwa, utumwa wa ulevi, utumwa wa uasherati, mateso ya utumwa. Ninakataa leo, ninasogea kwako Yesu. Huyo Farao aliyeniweka kwenye utumwa, ninaenda na wewe Yesu, ninaenda na wewe Yesu. Ninahitaji kutoka leo, aniachie kwenye utumwa, aniachie kwenye utumwa. Ewe Farao uliyeniweka kwenye utumwa, utumwa wa hasira, utumwa wa kususa, utumwa wa kukata tamaa, utumwa wa kutamani kuachana, roho ya mafarakano, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, leo ninatoka, ninatoka kwenye utumwa. Mimi na watoto wangu, mimi na wazazi wangu, mimi na familia yangu. Utumwa wa madeni, utumwa wa umaskini, nimejiunganisha na wewe Yesu, nimejiunganisha na wewe Yesu, nipo pamoja na wewe Mungu, nipo pamoja na wewe Mungu, nimefanya connection na wewe, nina mahusiano na wewe. Farao aachie, Farao achia, Farao wa magonjwa, Farao wa masikini, hiyo roho ya utumwa toka ndani yangu. Utumwa ukata tamaa, roho ukata tamaa, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Kutokutoa sadaka, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kutokupenda maombi, toka ndani yangu. Huo utumwa wa kuendekeza mwili, wa kusikiliza mwili, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, toka, achia, achia hiko kifungo, huo utumwa wa kutokuolewa, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utumwa wa mapepo, mandoto ya kipepo, mandoto ya kuzimu, kwa jina la Yesu. Utumwa wa mizimu, utumwa wa maagano, utumwa wa mafarakano, roho za kuachana, roho za mafarakano, roho za ya watoto wa Mungu. Ninatoka mimi na watoto wangu na ndugu zangu na wazazi wangu na uchumi wangu. Toka, ninatoka Misri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Omba, toka kila utumwa ulio nao. Toka roho ya kukata tamaa, toka roho ya mafarakano, toka roho ya utumwa, toka roho ya mapepo kwa jina la Yesu. Roho ya kutopenda kusali, roho ya maombi, ya kutopenda kuomba, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kuchoka kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa ya kisukari, hayo magonjwa ya kansa, hayo magonjwa ya BP, achia watoto wa Mungu. Hiyo roho ya utumwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia, toka, toka, achia, toka. Yesu, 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 simama, simama kwa Farao, Farao wa magonjwa, Farao wa kisukari, Farao wa kansa, kwa jina la Yesu. Roho ya mafarakano, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, achia. Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka kwa jina la Yesu. Ewe Farao, ewe Farao, toka. Ninatoka na watoto, ninatoka na watoto, natoka na ndoa yangu, natoka na biashara kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, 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 Yesu. Amen. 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 Piga makofi kwa Yesu. Yesu, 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 Yesu.
Yesu.
Amen. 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 Amen.